Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa Rais William Ruto alitaka kumpa shilingi bilioni 2 ili ajiuzulu. Akizungumza kwenye mahojiano na vituo vya redio vya Royal Media vya Mulembe, Vuka na Sulwe FM, Gachagua amesema Rais Ruto mwenyewe alitoa pendekezo hilo.
Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame.